Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Matokeo ya Ligi Kuu Tanzania Bara leo, kulikuwa kuna mechi kadhaa ambazo zimeweza kuchezwa. Ilikuwepo ya kwanza ambayo ni Tanzania Prison ambayo imetoka draw kwa kufungana 1-1 na Mwadui FC ya jijini Shinyanga. Lakini wafungaji ni Samson Mbangula dakika 83 na Raphael Aroba dakika ya 70. Lakini mechi nyingine ilikuwa ni Ndanda dhidi ya Polisi Tanzania, na Tanzania ikiwa ugenini leo imeweza kushinda kwa magoli 2-0 na Andrew Chamungu pamoja na Idd tatu, lakini Chamungu kafunga dakika 11. Kagera Sugar ikiwa nyumbani leo Bukoba pale ya Itaba imeweza kubanjua Lipuli kwa magoli 2-1 huku Yusuph Mhilu, Nassoro Kapama pamoja na Paul Nonga wakiwa wameingia wavuni. Namungo leo imepoteza kwa mara ya kwanza ikiwa nyumbani kwa kufungwa magoli 3 na Coastal Union na Paul Bukaba akiwa amefunga dakika ya 90, Deogratius Anthony Albano dakika 15, Lenatus Lusajo pamoja na Mtenje. Lakini Alliance pia ikiwa nyumbani leo Mwanza Nyamagana katika dimba lake imeweza kumfunga KMC kwa magoli 2-1. Geofrey Luseke akiwa amejifunga mwenyewe kwa kuwapatia KMC goli moja, lakini yeye mwenyewe pia akiwa amefunga kwa Alliance dakika ya 15 na David Richard. Lakini mechi nyingine kubwa ilikuwa ni Yanga dhidi ya JKT Tanzania na Yanga kuweza kushinda kwa magoli 3-2 ya JKT Tanzania. Sibomana dakika 11, Balinya dakika 22 na faulu ambayo ilipigwa na Molinga dakika ya 35 ikaiwezesha Yanga kuweza kuchukua pointi 3. Lakini Adam Adam dakika 13 na Lyanga dakika ya na ambao wakamilisha basi yale magoli mawili na kusomeka 3-2. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu matokeo yote tutakuwa tunahakikisha tunakupatia hapa hapa kupitia Msela TV, channel ya kwako kabisa. Lakini pia usisahau kusubscribe, comment na kushare video zetu kwa matokeo hivi ambavyo wewe unaendelea kuyapata. Asante na karibu.